Wengine kwamba mimi nina mapepo. Bahati nzuri mimi sina mapepo. Umeelewa? Viongozi wetu wa dini wamekuwa na maneno butu, wamekuwa wakienda na upepo. Unapohubiri unahubiri badala ya kukemea, unapakapaka mafuta kwenye chupa, hiyo si ni rushwa? Najua wapo watakaotoka na kusema kwamba huyu anasema kitu gani. Basi kemea kama nina mapepo, kama utaona nitaanguka. Sitaanguka kwa sababu nasema ukweli. Kwa sababu viongozi wa dini kazi yao ni kukemea maovu. Lakini raia anapoonewa, kiongozi wa dini anachoishia tu kusema jamani, tumwabudu Mungu. Mimi ni baba yako wa kiroho. Sasa kama unisaidii baba yako wa kiroho, uone kwamba roho inalindwa na hekalu, na hekalu ndio mwili. Sasa kama hakuna mwili, hiyo roho itaishi wapi? Kwa hiyo viongozi wetu wa dini nao wamekuwa na maneno mabutu. Wamekuwa na maneno mabutu, mabutu kwamba hawakemei inavyotakiwa. Mimi nimekemea, nimesema wale viongozi wenye mgongano wa kimaslahi kwenye kama kampuni ya usafirishaji washindwe na walegee.
Kiongozi upi wa dini ambao umekuwa unamfuatilia na amekuwa akinyoka katika maneno yake apindishi maneno hiyo?
Mwamakula, namba moja Mwamakula. Mimi namfuatilia sana. Na Bagonza, na wataja hao, yani hawapindishi. Yani nawafuatilia Mwamakula, Bishop Mwamakula, Bagonza, wamekuwa hawapindishi maneno. Na viongozi wengi wa dini sasa hawasapoti wanapokemea. Sio tu kwamba unakemea alafu mtu anatokea usichanganye siasa na dini. Sasa usichanganye siasa na dini si ni kauli tu ya kuturubuni. Yaani usichanganye siasa na dini alafu unatupaka mafuta. Mwisho wa siku unatuambia toa ndugu, toa ndugu, nini hiyo? Kwa hiyo Mwamakula na Bagonza mimi nawafurahia kwa kukemea, yani wamenyoka hao wawili kwa mimi. Wale wawili na wao wangekuwa karibu ningewashika mkono na ningeomba baraka zao. Ni wao tu wawili. Na kuna mmoja ni Dr. Kitima. Dr. Kitima Mwarasi yule naye ni moto wa kuotea mbali. Yaani wale watu akisimama anaongea ule ukweli. Kuna wengine akisimama hata kukemea dhambi akemei, anachofanya tu ni kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, basi biashara imeisha. Kwa hiyo mimi na wao nadhani viongozi wa dini wao wakishikamana wakikemea huu uovu na kwa haupo, kwa sababu rushwa ni dhambi, kupandisha nauli kwa usafirishaji na yenyewe ni dhambi, mbinguni huendi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi umenihoji, nimesema maoni yangu. Sasa watakaposema kwamba nawakemea ni maoni yangu, wakisema kwamba wao ndio wanamilikiwa na Mungu na mimi ni mtu wa Mungu.
Lakini nataka uniambie.
Kwanza bahati nzuri Makonda wakati ni mkuu wa mkoa, mimi nilikuwa diwani. Ni mmoja wa watu ambaye alitoa tamko kwamba Kimara tuwe na hospitali ya wilaya. Ni mtu aliyesema Kimara tuwe na shule ya sekondari. Neno lake moja lilitimiza, baada ya wiki moja wakaleta tofali kwa ajili ya kujenga nini? Shule ya sekondari. Sasa kuteuliwa Makonda kuwa mwenezi tu wa Chama cha Mapinduzi imenifanya mimi nikomae na niimarike zaidi, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao mimi nilikuwa nategemea kwamba siku moja atawika. Kupewa tu nafasi ya uenezi kajaa, kaenea yani. Yani imemfiti. Na wewe unaona kila sehemu anakopita watu wanakipokea chama mamia kwa mamia. Kwa hiyo kuteuliwa kwa Makonda, hata kama baadhi ya watu wanamtuhumu sio ana dhambi, kuna mtu mwadilifu. Wote tuna dhambi. Tungekuwa hatuna dhambi wengine tayari wangekuwa malaika. Kwa hiyo kuteuliwa kwa Makonda, mimi naona Chama cha Mapinduzi au yule aliyempendekeza tu Makonda kuwa mwenezi hajakosea. Mimi kizuri cha kuambia Watanzania, kizuri kabisa kwanza ni kuacha rushwa. Ndio kizuri cha kuwaeleza. Lakini lazima pawepo na usawa. Pawepo na usawa kwa upande wa afya, pawepo na usawa kwa upande wa elimu na siasa vile vile pawepo usawa. Kwa sababu nchi ni ya kwetu wote. Ndio cha kuwaeleza wananchi, na suluhisho ni kwamba lazima tusikilize kiongozi anayetuendesha kwamba anatupeleka wapi. Kwa sababu kiongozi anayechaguliwa kachaguliwa na Mungu. Kwa hiyo mimi mazuri ni kuwepo usawa. Usawa upande wa elimu, usawa upande wa afya, usawa upande wa siasa. Yote haya yakifanyika vizuri, nadhani mambo yatakuwa mazuri. Hiyo ndio suluhisho. Na usawa maana yake nimejumuisha section zote. Pawepo usawa kwenye dini.
Maana yake wengine tukizungumza dini, wengine wanaona kwamba kama mtu mbona anatamka dini. Pakiwepo usawa kila sehemu, basi mambo yanaenda vizuri. Na kutaleta shida kwenye siasa. Formally kwenye siasa, mimi am politician, kutaleta shida kwenye siasa. Usitegemee kwamba wewe umesoma vizuri watakuja kuvoti wala ambao umewafelisha. Watakuja tu kukupiga chini na kutafuta mtu wao ambaye anastahili wamchague. Hii ni hawa kwa sababu mama anafanya vizuri, anatafuta hela, anajenga vituo vya afya, anajenga mashule, lakini hawa machawa wanampongeza, lakini huku wanaiba.
Okay.
Umeelewa? Wanampongeza huku wanafanyaje? Wanaiba. Sasa hawa chawa ni tatizo, na chawa unapoona kwamba chawa nakusumbua kichwani, si unamtoa tu alafu unamsaga kwa vidole viwili. Si, kwa sababu kidole kimoja kiui chawa, mtoe chawa alafu msage kwa vidole viwili. Si unamuondosha. Mimi nadhani mama ni mzuri, lakini hawa chawa wanampotosha. Wameenda mbali zaidi mpaka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilikemea machawa. Na sijajua asili ya hili neno chawa, lakini ni neno moja baya sana. Na mama asipoangalia, kwa ushauri wangu mimi, hawa chawa wanapobaini kwamba huyu ni chawa anampotosha, anamfukuza hapo hapo. Unapobaini tu kwamba huyu ni chawa anajipendekeza kwa kutoa uongo uongo, unatimua. Kwa sisi ambao tunajaribu kuangalia ukweli, mama anajitahidi vizuri, mama wa watu anahangaika, anapambana, lakini wala ambao, yani hawa chawa ukiangalia asili yake, kuna baadhi ya watu kipindi hayati Magufuli anapambana anafanya kazi walijipendekeza kule. Kwa mimi ambacho rais anatakiwa asipindishe, anyoke kabisa na kiende sahihi, ni kuwakimbilia wanyonge, kuachana na wale wanaojipendekeza kwake huku wanakula rushwa. Ndio cha kumweleza rais. Sina kingine cha kumweleza, ni kukemea rushwa na kuwakimbilia wanyonge na kuepuka wala rushwa wanaojipendekeza kama chawa kwake, wale hawatamsaidia. Ndio cha kumweleza Mheshimiwa Rais, au ananitazama au hanitazami, lakini watafikisha watu. Ni hilo hilo, wala rushwa, wala rushwa na kukimbilia wanyonge na kuhakikisha wale chawa wanaojipendekeza huku wanakula hela ya nchi, anaachana nao. Pasco Manota, nimewahi kuwa diwani wa kata ya Kimara, lakini bado ni mwanasiasa.